Chekeni.
Nini?
Wewe vipi rafiki yangu?
Vipi nini?
Sikia nilikwambia.
Alafu habari zako hizo za kijinga mimi sizitaki. Masuala ya zamani yalishaisha zamani, kwani nishakusahau hata ladha yako.
Ha.
Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa kusoma, sio kuangalia habari zingine. Kwa hiyo hapa kama hatujaonana wala hatujuani, yaani fanya hujaniona mimi sijakuona.
Sikia Chekeni.
Hello.
Kweli kweli kuna jambo nataka nikwambie, jambo la maana sana. Au sio? Sikiza. Chekeni. Sasa mimi nakufundisha wewe. Nataka washuka sasa.
Shikamoni vijana wenzangu, habari zenu? Kwa majina naitwa Mwalimu Rahma, ni mwalimu wenu wa English. Nitakuwa na somo la English na pia nahitaji ushirikiano wenu. Najua ninyi watu wazima, mtonisumbua. Leo najifunza. Wewe mwanafunzi, mbona umechelewa hivyo?
Mwalimu, mbona unanifuatilia sana? Fanya kilichokuleta.
Tutafika kweli hivi? Okay. Leo tarehe ngapi?
40.
40. Tarehe 26 mwezi.
We mama, mama njaa inatuuma, tumetoka shule.
Mpaka mtafukuzwa miaka darasani. Jamani, nendeni sasa tutafika.
Wewe nini bwana wewe?
Mimi nakupenda.
Subiri tunasoma hapa kwanza.
Unasoma nini? Umeshindwa kuelewa udogoni, utaelewa ukubwani.
Ha?
Mimi nakupenda bwana.
Na nyinyi kama mnatakana tokeni nje.
We vipi?
Nilikuwa nakubandua mwalimu.
Unanibandua?
Mwalimu, nilikuwa nakubandua, kwani kubandua dhambi mwalimu?
Hivi una akili kweli wewe? Unanibanduaje mimi?
Hamna mwalimu, nimekuja kustiri tu bigiji, nimekuja kubandua bigiji mwalimu. Nimekuja kustiri tu mwalimu. Mimi sina mambo hayo, mimi mtu wa Mungu mimi. Mtu wa dini.
Ah, sawa. Asante. Pia napenda kutaka kufahamu majina ya wanafunzi wangu. What is your name?
My name is Lois. What is your name? Ze zungu ze sikiliza. Ze dogi ze kumba kabati. Ze ugali ze bimbili bimbili, ze mboga ze mama.
Basi mama, basi hebu nisaidie.
Jina lako ni nani?
Jina langu Bichekeni.
Sasa leo tunasoma hesabu ya kuzidisha. Sasa
Hesabu za
hesabu ya kuzidisha. Sawa. 5 Uzidishe kwa 3, jibu lake ni 15. Unaandika 5, unashika moja. Sawa?
Sawa.
4 uzidishe kwa 3, jibu lake 12. Na ile moja,
Ngoja kwanza mwalimu. Wewe ulisema moja unashika?
yani nakwambieje? 5 uzidishe kwa 3, jibu lake 15. Tunaandika 5, unashika moja kichwani. Sawa?
Na ngoja kwanza. Nashika? Ah, nashika kichwa.
Wewe ujue utaniharibia ujue. Sawa? Umesema kabisa mwalimu nifundishe masomo binafsi, masomo ziada.
Ndio.
Sasa na bwana nakuelekeza unazidi kuniletea mazingomo.
Wewe umesema unishike moja, sasa iko wapi? Nimeshika.
Nisikilize sasa, nakuelekeza tena.
Eh. Eh.
Sawa? La sivyo wewe si mtu mzima, nitakutonga makofi.
Mm. Eh. Ah.
Angalia sasa. 5 uzidishe 3, 15. Unaandika 5, unashika moja. Sawa? 4 uzidishe kwa 3, jibu lake 12.
Mwalimu, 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 ngoja kwanza.
Na ile moja
Unajua mimi nimetoa hela kwa ajili ya masomo ya ziada. Kwa hiyo nataka nielewe. Sasa unaponiambia shika, sasa nishike nini? Mbona sina kitu?
nimekwambia ushike hesabu.
Sasa iko wapi sasa nishike kichwani? Hivi.
Basi ama nayo ili uelewe vizuri, ama nayo. Chukua ile moja iweke kichwani, ama nayo.
Ah. Ah, sasa mwalimu itakuwa ngumu. Ina maana sasa hata kwa shule sasa nihame nayo shule nende shule nyingine.
Nimekwambia
Au kuhama nini?
mimi nipo hapa kwenye hesabu, unaniambia masuala ya shule, shule una amani, una shule na ama.
Mwalimu mimi nauliza hivyo.
Kwani sisi tuko wapi hapa?
Sitoka kwako.
Sasa mbona unanitajia masuala si shule kuhama, si shule kwenda wapi, si nini? Mimi nimekufundisha masuala ya shule?
Ah. Au nihame nayo hapa kwako mpaka kwangu.
Hizi ni hesabu tunazifanya. Sasa wewe unakuja kuniambia si unahama shule, si nini? Mimi sipo shule hapa. Umekuja nyumbani umetaka nikufundishe masomo binafsi, masomo ya ziada. Sasa unaniambiaje si unahama nao shule, unahama nao kivipi?
Wewe si nimesema nihame nayo?
Nimekwambia kwenye hesabu hapa, shika moja kichwani au hama nayo. Ina maana kwenye hii hesabu niliyokuelekeza nimekwambia katika 15 jibu lake nani 5 uzidishe 3 jibu lake 15. Ina maana unaandika 5 unashika moja kichwani. Sawa? 14 jumlisha nani uzidishe kwa 3 jibu lake 12.
Ah. Ngoja kwanza. Kwa hiyo umesema hii hapa 15 halafu moja.
Unashika kichwani.
Ah, ishashika.
Haya. 4 uzidishe kwa 3 jibu lake 12. Na hiyo moja ulioshika.
Hamna.
I say hakuna mwanafunzi ambaye anapata naye shida kama huyu.
Sasa wewe mwalimu,
Laiti kama ungekuwa mtoto mdogo ningekukanda, ningekupiga makofi. Mbona unanisumbua sana?
mwalimu, nimekwambia hivi, mimi mwenyewe nimetoa hela unifundishe masomo ya ziada. Mimi nataka kujifunza, nataka kuelewa. Hebu tumia Kiswahili chepesi nielewe. Maana unaniambia shika moja. Moja yenyewe sina. Unaniambia niweke kichwani. Haya, nimeshika kichwani. Unaniambia nauliza, unaniambia sina hata moja. Maana unaniambia nihame nayo. Sasa nihame na nini?
Ndo maana nikakwambia ama nayo hiyo moja hiyo, ama nayo.
Iko wapi sasa?
Sio uishika.
Iko wapi sasa? Mimi sijashika. Wewe umesema tu shika.
Pasua kichwa mwanafunzi huyu. Sikia ngwambie. Yaani kiufupi vipi?
Eh.
Sasa saa ngapi kwanza?
Saa 11.
Saa 11.
Eh.
Ili somo yatakiwa lisomwe asubuhi. Sawa? Ndio utaelewa vizuri. Si unanielewa?
Oh, kwa hiyo ndo maana eh.
Somo hili yatakiwa lisomwe asubuhi. Kwa hiyo
Sasa hizi una njaa.
njaa nini bwana we? Shika hii. Uje shule.
Sasa wewe mwalimu, kama ulijua kwamba inafaa asubuhi, kwa nini usiniambie nije asubuhi? Mimi natoa hela yangu afu unanizingua.
Njoo shule.
Ha?
Sisi tunaelewana, uje shule.
Ah, huyu mwalimu huyu hajui kufundisha. Huyu hajui kufundisha. Mpaka jioni, mpaka asubuhi.
Ah, huyu naye ananichelewesha mimi.
Muda mbona hawezi kwenda na muda huyu? Watu wengine sio wazungu.
Oh, kazi ya jana hadi raha.
Uona miaka 10 umecheleweshwa.
Ndio.
Umemaliza chekechea na miaka mingapi?
Mimi nimeweza chekechea miaka 6.
Sasa
4.
una miaka 6.
Ehe, mamdogo, safari imekuona.
Nini tena?
Naomba maswali mawili matatu hapa msaidie, mbona upewa na mwalimu.
Kwa mtoto una adabu kabisa. Huko kwenu usalimii
Shikamoo basi.
watoto wengine hawa marahaba.
Eti mamdogo, sasa nataka hapa unisaidie. Eti ndondondo.
Yaani wewe ndondondo unashindwa? Mandondo au maharage?
Tondo. Hapa naandike nini?
Andika maharage.
Maharage. Haya, Simba mwenda pole.
Yaani wewe unashindwa mpaka simba mwenda pole? Mwambie mama yako akupeleke hata mbuga za wanyama. Ukisikia simba mwenda pole ujue mjamzito au anaumwa. Ndio maana anatembea pole pole.
Haya, niandike nini?
Andika hapo mjamzito.
Hapa bado moja hapa. Mtakacho uvunguni.
Ehe, hiyo sasa ndio kabisa. Mtaka cha uvunguni, nyanyua godoro. Utakiona uvunguni kule.
Ah. Haya, sasa hapa nimepata. Kesho nitaenda kupata kesho.
Chelewesha, nenda basi. Zote unapata zote.
Nitaenda kupata.
Yaani na utaenda kupata zote leo.
Haya, asante mamdogo.
Haya.
Bye.
Haya. Nilikuwa naumbuka leo. Sijui ataenda kupata, sijui atakosa, atajua mwenyewe. Mimi mwenyewe sijui. Hivi kumbe kuna haja ya kusoma eh? Hapana. Haya maswali kesho nitaenda kumuuliza mwalimu kwa sababu mimi mbona hajanifundisha? Alafu sielewi chochote. Ila leo nilibanwa.
Sasa leo tunafanya mtihani wa majaribio wa kwanza. Kama mnavyonijua, atakayefanya vizuri nitampa zawadi na atakayefanya vibaya nadhani mnanitambua. Ni misifuri tu, ni miziro, misikio. Si tunaelewana?
Tumeelewana mwalimu.
Haya, mchekeni
Si nimeona sasa utaletaje?
mzee Balongo. Sasa nimeshatoa mitihani, naomba mnikabidhi simu zenu.
Mwalimu, shika smartphone yangu usije ukaiangusha.
Balongo, mimi nataka simu hizo, mnyie hamueleweki, majibu matokeo yake mnayachukua kwenye simu. Bichekeni, nipe simu.
Simu
We bwana nini simu yenyewe kisoswada afu na sita kunipa. Nipe simu hiyo. Lete simu bwana wewe.
wewe kwa kiswaswadu chake achukue, kwani mimi na rekodi kwani na smartphone mimi?
Wewe lete simu hiyo. Na maana yangu ndio maana nakwambia lete simu.
Mpatie simu mtu anatia muda unaenda.
Na mfuniko huo.
Sasa mfuniko na usikana nini na maswali?
Mfuniko mama, lete mfuniko huo. Amueleweki, mnakuaga majibu mnaweka chini kuone mfuniko.
Chekeni. Nisaidie swali la kwanza.
Inasema
5 jumlisha 5.
55 55.
Mbona mzee? Swali la pili nasemaje hilo?
6 jumlisha 6.
Siku 12. 12 mzee Balongo.
Hai.
Mbaongo.
Naam mwalimu.
Uelewi?
Ndio mimi.
Naona kama mnanunzana hivi.
Bwana, ninafanya mtihani.
Ah, okay. Sasa muda huu sasa umeshaisha.
Mwalimu.
Sanye.
Tumalize.
Ah, tayari. Mnafahamiana kama wazee.
Mimi nafaulu mtihani.
Ha?
Mtihani mimi nafaulu.
Wewe umefanya yote?
Maswali mepesi sana haya. Maswali yana ugumu, nimeacha maswali mawili tu.
Mimi nimemaliza hiyo.
Wewe nimekupa majibu utafaulu. Nimekupa 12 au jaza 12.
Ile imejaza, ile tatu, ile ya tatu.
Sio kote. 12 sehemu moja tunajaza 12.
Na ile ya tatu.
Mimi nafaulu.
La tatu ilikuwa nini?
La tatu. La tatu pale zinaka 52. Hoja 52. Huyu kakusaidia, mimi nimekusaidia, utashinda kufaulu mechi yako kwa box bwana wewe.
Mama kafeli sana. Eti 5 jumlisha 5 55. 10 jamani. Mami namfuata huko huko maana tulia. Shikamoo mama.
Huo mtihani umetoa amani kuweka mbali.
China godoro kule kwa natafuta godoro zangu.
Ah, nikajua ndio nilikuwa natafuta tafuta sijui kaniibia hela zangu. Unasemaje? Umeona vitu nilivyobukua wewe?
Yaani mama, mama. Hujabukwani hapa umekosa. Yaani mama umeona? Umeambiwa 5 jumlisha 5. Una vidole vitano, kuongeza vitu vitano. Na hapo una ngapi?
10.
Sasa basi ungeandika 10.
Nimekosa ni wakati nimeweka mambo bulibuli sasa peni nyekundu hiyo huyo ni.
Umewekewa kabisa, hii ni kosa, umewekewa hivi mdungurushi. Yaani hapa. Yaani umewekewa ni hapa kama vile yaani hapa una akili.
Ah, unajua mimi hapa nilivyowekea hivi nikajua yani ameniwekea mimi ndo na akili nyingi kwa sababu ameniwekea amenichora kichwa masikio, nikajua ndo nimefanya vizuri.
Wewe umeambiwa 5 jumlisha 5 10. Haya sasa wewe umeandika 5 umeambiwa 5 jumlisha 5 ukaandika 55.
Sasa hivi niwekea kunijumlisha hiyo nani mimi najua.
Sio hivyo. Yaani hapo mama ni hapo. Yaani hapa, yaani hapo, yaani hapa una akili. Yaani hapo umeandikiwa
Hebu nisomee hapa chini sasa, kama hapa ameniambia hiki kichwa na akili, hapo ameniambiaje?
yaani hapo, yaani hapa wamesema hivi, mtu mzima ovyo, ongeza bidii.
Ha! Yaani ile mwalimu kubwa mimi ndo kaniandikia mtu mzima ovyo. Aha, anachokitafuta atakipata. Yaani mimi na akili zangu naacha kazi zangu naenda kutafuta kusoma, afu yeye baadaye anieleweshe vizuri. Kwanza sikanizalisha mie huyu. Maana mtihani yenyewe mdomo wako kwa anacheka sana wenzangu, akasema ananionea gere kwa sababu kaniwekea bichwa na masikio hadi nina akili nyingi. Kumbe ndo ananizalilisha vile.
Saa zingine mama ni ujue fanyaje? Useme mwanangu nifundishe mia yote mia anayajua. Haya yote ungeenda kupata.
Basi bwana tu mwanangu ananifundisha kama unaelewa kusoma hivyo.
Ungeniambia hapa ungebutwa kote hapo, ungeenda kule ungewekewa tiki.
Yaani kumbe kuna umuhimu mkubwa kuwaelewa watoto wetu, watufundishe kuliko ni watubaki. Na sasa hivi najifunza bwana hata nifundishe na mtoto wangu afu niende kule na mimi nikawashinde. Kwa sababu sasa mimi sina akili, umenikia misikio. Na atanitambua yule mwalimu mkubwa bwana. Na yaani niko na jinadi pale na mimi nimepata, niko vizuri, nataka nije kuonesha kwa watu nimeweka kasa special, kumbe nakuja kujizalilisha. Yaani mwalimu mkubwa bwana huyu.
Mbona mnapenda kuchelewa hivi?
Mwalimu, tufanye subira tu mwalimu, tuendelee kuwasubiri kwa sababu elimu yao tu uzime, watu wafanya shughuli zao zingine huko za kijamii. Basi na kwa kuchelewa hiyo tufanye jambo la kawaida tu kwa sasa hivi. Tuwasubiri mwalimu.
Sawa, acha tuwasubiri.
Hapo hapo mwalimu, mimi nina maswali yangu matatu, naomba unisaidie, hata kama sio ya Kiingereza, lakini nisaidie. Yaani ananiumiza kichwa kweli. Swali la kwanza, ndondondo
Si chururu.
ndondondo si chururu, sio mandondo.
Na wala sio maharage. I say.
Swali la pili.
Swali la pili, mtaka cha uvunguni
Sharti ainame.
sio anyanyue godoro aliangalia uvunguni.
Sharti ainame. Ila ni vizuri ujue mpaka umejifunza sasa hivi methali za Kiswahili. Vizuri sana.
Sasa na kuna lingine hili la tatu. Simba mwenda pole.
Madam karibu.
Kuchelewa umechelewa na bado umesimama hapa. Sije ukae huku ujifunze na wenzio kusoma.
Madam, shati and clear, siwezi kuingia darasani kwako kama mzee Balongo hayupo.
Kwa hiyo hapa shule umemfuata mzee Balongo.
Au simba mwenda pole wenyewe ndio huyu?
Huyu si simba mwenda pole. Huyu simba mla nyama, tena mla nyama haswa. Ya muoni. Ndio mla nyama mwenyewe.
Hili darasa linakaa.
Yala.
Bwana mwalimu, achana naye tuendelee.
Mzee Balongo.
Haya, leta habari.
Jana sijakuona shule jana.
Ah, kweli jana ukuniona. Baba, sio watu wazima bwana, mihangaiko mingi, mishemishe na nini.
Yaani mzee Balongo, elimu ya watu wazima unaanza na utoro, elimu ya watu wazima kweli Balongo?
Kaka mishemishe.
Tuachane nao kwa tusalimiane Balongo kwanza. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kheri kabisa.
Sasa mzee Balongo, mimi kuna jambo linaniumiza kichwa.
Hey. Nini hilo?
Kuna binti upo naye pale nyuma pale, ile binti wewe upo naye vipi wewe?
Unajua mtoto mwendawazimu yule.
Lazimu.
Mpuuzi kabisa yule.
Puzi vipi tena?
Yule mpuuzi kabisa. Wewe angalia jana nakaa pale namsikiza mwalimu, alafu mara nishike shike, mara nishike kichwa, mara nishike shingo, wakati mwingine ashakuwa matusi mpaka ananitekenya bwana. Hana akili kabisa mtoto yule.
Balongo ndo bahati zenyewe ndo nuru yenyewe hiyo imekuangukia Balongo.
Mpuuzi tu yule.
Acha Balongo sema puzi. Kwa mfano yule binti anasema yeye atoe mali, agharimie shughuli, atake wewe umuoe. Wewe utashindwa kukubali ile?
Mpemba, unawaza vipi wewe? Sasa yule mtoto mdogo kweli mimi nitaenda naye wapi? Yule mtu uone kama mdogo, ile mdogo kabisa kwangu ile, yani nikitoka naye ile si aibu hiyo? Hata mbele za Mungu ni dhambi hiyo.
Balongo yeye.
Siwezi kumuoa mtoto mdogo sasa yule mtoto nipeleke wapi?
Balongo hiyo bahati imekuangukia Balongo.
Hakuna bahati kama hiyo bwana Mpemba.
Usichelewe nini Balongo, bahati unaiacha Balongo yeye.
Mpemba, hivi unanielewa? Yaani mimi na yule mbona mbali na mbali, yani kama mjukuu wangu tuko mbali tunatofautiana sana, mtoto mdogo kabisa yule. Wewe unamwonaje yule?
Mzee Balongo, bahati haiji mara mbili. Na mapenzi Balongo hayana umri, hayana umri kabisa Balongo mapenzi.
Mpemba, nini mambo kama hayo bwana? Wala usitie akili mambo kama hayo. Mimi nda zangu bwana, achana mambo hayo kabisa. Mpemba.
Mpemba? Mpemba gani huyo?
Alikuwa amekaa Mpemba hapa?
Muda wote mbona ulikuwa unaongea na mimi hapa?
Haiwezekani, alikuwa amekaa Mpemba hapa naongea naye namuona kwa macho yangu.
Sawa. Achana na Mpemba. Vipi kuhusu ombi langu?
Bila kuombea gani?
Nakupenda.
Ah. Hebu mtoto acha mambo kipuzi haya bwana. Hebu kwanza angalia wewe na mimi tunaendana kweli? Mapenzi gani atakuwa hayo?
Mzee Balongo, sasa hivi mambo ni utandawazi na nishakwambia utafaidi vingi ukiwa na mimi. Nitakupa kila kitu na niko tayari kugharamikia ili mradi niwe na wewe.
Wewe na mimi tunapishana sana. Haiwezekani. Mimi siwezi kubali upuzi kama huo. Achana na mimi kabisa.
Sijakubali kushindwa na sijawahi kufeli. Nitampata tu.